Leo hii uzalishaji wa umeme ni mkubwa kuliko mahitaji ya matumizi ya umeme. Tujipigie makofi hatua hii. Hatua hii ndio tulikuwa tunaisubiri kwa hamu, na Watanzania wanaposikia hili watafarijika sana. Na mimi nataka niirudie kwamba Wizara yetu ya Nishati kupitia shirika letu la TANESCO limemudu kuzalisha umeme mwingi kuliko mahitaji ya matumizi. Mradi mkubwa wa bwawa la Mwalimu Nyerere ambao unaendelea kukamilika, tumeshaanza kuona matokeo yake. Megawatt 233, 35 tayari ziko kwenye mfumo na tunaendelea kuzitumia, na ndizo ambazo zimetupunguzia sana mgao hasa kwenye jiji la Dar es Salaam, mkoa wa Pwani na maeneo mengine ambayo yanapata gridi kupitia Dar es Salaam. Tumeongeza maeneo kama Rusumo na haya maeneo madogodogo kama vile Hale yameweza kuongeza kiwango cha umeme kinachohitajika nchini. Na sasa tunakwenda kwenye sola ambayo pia nayo itachangia umeme kwenye gridi. Katika kipindi kifupi kijacho, shida hii itakuwa historia.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, watu hawa wanafanya kazi kubwa sana, kubwa mno. Ni bahati mbaya kuna mazingira fulani yanawasukuma kwenye eneo ambalo hata wao hawana cha kufanya, na kwa hiyo brandi yao wakati mwingine inaonekana tofauti, na kuna watu wanaamini TANESCO tu wakata umeme wala sio waleta umeme. Kwa hiyo tunafanya kazi kubwa ya kurekebisha hiyo hali kwa maelekezo yenu, na nawashukuru sana watendaji wote wa wizara, kwa kweli mnanipa heshima kubwa kufanya kazi na ninyi. Ninachotaka kuwaomba tuongeze kasi.